Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021, tuko hapa katika mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi ambapo Rais Magufuli aliagiza ujenzi huu uweze kuwepo na uweze kuendelea kwa ajili ya makazi ya watu, na tumeona maendeleo ambayo yamefikia kwa sasa ni 90% na watu wanakaribia kufika hapa kwa ajili ya makazi yao. Viongozi mbalimbali wameongea akiwemo mstahiki meya na viongozi wengine. Basi twende tukawasikilize.
Sisi kama serikali, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli, inatekelezwa na wananchi wote 644, kwa maana ya zile familia zilizokuwa zikiishi kwenye zile kaya za awali, wengi mnaziita za kizamani, sasa wanakuja kuishi kwenye hizi kaya za kisasa mapema iwezekanavyo. Lakini niseme tu, TBA mmenifurahisha sana kwenye mambo matatu. La kwanza, nimependa ubora wa kazi mnayoifanya, lakini kikubwa zaidi nimependa namna mlivyoanza kuyaboresha haya mazingira, ili watapokuja sasa wakazi wa maeneo haya waje wakute mazingira yameboreshwa, yana miti ya kutosha, yana viunga vinavyovutia na kupendeza. Lakini kubwa zaidi ni uamuzi wa kuanza pia kujenga eneo kwa ajili ya huduma, kwa mfano maduka, huduma za groceries na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo jema, ni la msingi sana, na hilo ndilo linalojenga usasa wa huu mradi. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo ya kujengwa kwa makazi. Nyinyi kitendo cha kujiongeza na kuongeza sasa miundombinu kwa ajili ya kujenga majengo ya huduma, hilo ni jambo la busara na linaonyesha namna gani mnavyoweza kutafsiri maagizo ya viongozi kwenu. Niseme, nimeongozana hapa na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, ndugu yangu Mheshimiwa Songoro Mnyonge. Lengo lilikuwa ni kuja kukagua maendeleo ya ujenzi, kwanza kujiridhisha na kinachoendelea, kuangalia kama kuna matumaini ya haraka ya wananchi wetu kurejea kwenye makazi haya mapya kama ahadi ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa. Tumekuja tumejionea, na Mheshimiwa mstahiki meya atasema mwenyewe, tumeridhishwa na maendeleo ya mradi. Nitoe wito kwa wale ndugu zangu, muda wowote yatapokamilika watarudi kukaa hapa. Wakikaa hapa kwenye mazingira haya, tungependa sana waendelee kuyafanya yawe hivi watavyoyakuta. Manake changamoto tulionayo inahitaji usasa kutoka kwenye yale ya zamani waliokuwa wakiakalia na sasa haya ya kisasa. Kutakuwemo humo na lifti, humo ndani kutakuwa na miundombinu mingine mingi. Mwanzo walikuwa wanakaa kwenye majengo ya chini, haya yanaenda ghorofa 8 mpaka 9. Sasa wale rafiki zangu watao kuja kukaa humu ni lazima na wao waendelee. Na mimi nisisitize, TBA, siku watapoanza kuingia humu, toeni muda wa kutosha, tengeni muda wa kutosha wa kutoa orientation hii course kwa ajili ya kila mmoja anayeingia humu. Apewe darasa la kutosha, wajue matumizi sahihi ya kila kilichomo humo ndani, ili wakiingia sasa wajue kwamba wana wajibu wa kuvitunza. Na yeyote mweke utaratibu ambao yeyote atayeonekana kufanya uharibifu wowote awajibike kwa uharibifu husika. Mwisho, niwashukuru sana TBA na niwaombe, kwa sababu mmetuambia mwezi huu mnakwenda kumalizia. Sasa mwezi huu iishe ili tuanze sasa kuhesabia ile miaka yao mitano ya ahadi ya Mheshimiwa Rais. Tukichelewesha pia na miaka ile mitano inaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo tuwawaishie hilo jambo, wao waingie haraka ili na sisi sasa tuanze kuhesabia ile miaka yetu. Wakifika ile miaka sasa kiwe ni miongoni mwa chanzo cha mapato cha TBA.
Na mimi nichukue fursa hii jamani kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mradi mkubwa huu ambao utakwenda kushuhudia wakazi zaidi ya 3,500 wakiishi katika eneo hili. Mtakumbuka kihistoria mradi huu tulikuwa sisi manispaa ya Kinondoni tumepambana tuuanzishe, na tuliwahamisha wananchi hapa na tukakubaliana nao kwamba ndani ya miaka miwili tungekuwa tumejenga, lakini tulishindwa. Mheshimiwa Rais akatuvika nguo, akalichukua jukumu hili na akaahidi kwamba anawapa TBA na akawapa muda wafanye kazi hii. Leo nasimama hapa nikiwa na furaha tele kwamba nyumba hizi zimekamilika. Mwenye macho anaona, hata anayepita huko anaona tayari nyumba zimekamilika, na kwa kweli zimebadili kabisa taswira ya eneo hili.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wale waliokuwa wanaishi hapa wawe tayari kuupokea mradi, lakini pia kuutunza. Nyumba hizi sasa ni za kisasa, vyoo vya kisasa, kila kitu ni cha kisasa, tofauti na vile walivyokuwa wanaishi zamani. Tumeona pale kila nyumba Mheshimiwa Rais amewapa ofa ya kuishi bure kwa miaka 5 bila kulipa kodi, lakini zipo huduma ambazo ni lazima watazilipia. Kila nyumba ina mita yake ya umeme, ina mita yake ya maji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wananchi lazima wajipange navyo, kwa maana lazima wautumie mradi huu vizuri, sio kwa maana kwamba labda akimaliza ile miaka 5 tuje tushuhudie tena hapa pamekuwa magofu. Kwa hiyo niwatake wananchi wajiandae kwa hilo, lakini pia wautunze mradi huu kwa maana ya kumwenzi na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Wananchi walikuwa wanaishi eneo hili, makazi yao yalikuwa ni duni sana, kwa maana kwamba kuna majengo madogo madogo sana yametapakaa mpaka kule maeneo ya barabarani, yani manispaa ya Kinondoni, na hali ya mazingira ilikuwa ni duni sana, na majengo yalikuwa ni chakavu sana, na hata ukubwa wa maeneo ambayo walikuwa wakiishi yalikuwa ni madogo sana. Kwa hiyo tunayoyaona hapa ni chimbuko lile la awali. Kwa hiyo ubunifu ambao umefanywa na wakala wa majengo ni kufanya maboresho zaidi kwa ile hali ambayo ilikuwa hapo awali. Kwa hiyo sasa hivi tutaona jumla hapa tuna kaya 648 kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini kila kaya moja ina maboresho zaidi, kwa sababu hapo awali familia zilizokuwa zinaishi hapa miundombinu kama vyoo walikuwa wanapata mtaa wa saba, yani kwamba unakuta familia karibu 10, kaya karibu 10, 15 zina choo sehemu moja. Lakini sasa hivi kila kaya ina choo ndani. Pia vyumba vyake vimeongezewa ukubwa. Hapo awali vyumba vyao vilikuwa vina takribani square mita 10.5. Tunafahamu fika ukamilishwaji wa mradi huu kutakuwa kuna mambo mengi na wananchi wengi sana wataishi katika eneo hili. Lakini bila kuweka uzingatifu wa ulinzi katika eneo hili kutakuwa kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wakala tukaona ni vizuri na ni bora tuweke control point, security point, kwamba wakazi wote wanaokaa hapa watakuwa wanapita sehemu husika ambayo itakuwa na usalama, ili wale watu wote ambao ni waovu au wabaya katika mji huu waweze kudhibitiwa katika eneo hili. Ndio lengo kubwa la kuweka hicho kibanda cha mlinzi. Mbali hapo, uwepo wa mradi huu umetoa fursa kubwa sana kwa wananchi wanaozunguka eneo hili na Dar es Salaam na wa mikoani kwa ujumla, kwa maana ya kwamba tuna mafundi, tuna wafanyakazi wa aina mbalimbali ambao kwa siku wanapata riziki zao hapa. Takribani wastani wa watu waliopo hapa kwa siku ni zaidi ya watu 700 mpaka 800 kwa siku wanapata kazi mbalimbali katika mradi huu. Na operation na utendaji kazi hapa ni usiku na mchana. Hali kadhalika tuna mama ntilie, tuna takribani mama ntilie zaidi ya 50 ambao kimsingi wanaandaa chakula na kupata riziki zao kupitia watu wote wanaofanya kazi katika majengo haya.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, natumai umemsikia mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mstahiki meya wa Kinondoni na meneja mradi wa makazi uitwao Magomeni Quarters, ambapo kikubwa ni kwamba mamlaka ya majengo Tanzania wameagizwa kukamilisha ujenzi huo kabla ya mwezi wa kwanza kuisha, ambapo wao wenyewe wameahidi kabla ya mwezi huo wa kwanza ujenzi huo utakamilika. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Chayuga.